Sipendi wanawake kumzoea mme wangu.
Ah, ni vitu ambavyo.
Yaani nikimwona tu mme wangu anachati wala anaongea iwe kikazi iwe kinini na mwanamke mwingine, yani mi roho yangu sijui nahisi basi.
Mhm. Mhm. Basi basi mama, basi.
Cha kumwambia mme wangu kipenzi David Kalitumba, baba wa watoto wangu, nampenda sana na nipo kwa sababu yake, yaani maisha yangu yote.
Mhm. Hapo sasa. Mm-mm. Mhm. Mhm.
Mm.
Ah, labda kuna mtu anaweza akahitaji kufanya kazi na wewe, akihitaji kufanya kazi na wewe, je, kuna sheria gani? Ni nani ambaye anahitajika kuonekana au kuongea naye?
Mtu akihitaji kufanya kazi na mimi, ndio maana nimekuambia kipaumbele changu ni mume wangu, yaani kila kitu ananisimamia mume wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
So labda kwenye mitandao ya kijamii unaitumia?
Ndio.
Ah, labda mtu akihitaji kukupa mawazo, kutafuta ili muongee, mbadilishane mawazo, akihitaji kukusapoti kikazi tofauti na mume wako, je, unaweza ukakubali?
Kunisapoti.
Mhm.
Ya, naweza nikakubali, ila naweza nikamshirikisha mume wangu.
Mhm. So akisema ya kwamba hitajiki kumshirikisha mume wako, hiyo nayo itakaaje hapo?
No, hapo anataka kunivunjia ndoa.
Hapo sasa bado hatujavunja hiyo ndoa. Akusha neno moja kwa wale wanaokutazama, wafuatiliaji wa Revolution Media, wadau ambao walikuwa wakujui, waambie neno moja.
Ah, neno moja la kuambia ni wasapoti tu kazi zetu, tunawapenda na tupo kwa sababu yao.
Mtazamaji wa Revolution, tulikuwa naye Suzy Grace, mwana filamu wa hapa kambini Dzaleka, mtu mkubwa kabisa, na amesema kwamba kama mizima ni kwa sababu ya sapoti hakuna, lakini tuna matarajio kuona kazi hapa karibuni ambayo wataifanya, lakini hatujajua kama ni kazi gani, na inawezekana tukaiona kwenye TikTok au inawezekana tusione kabisa. So tuwe na matarajio ya kuona kitu kipya.